Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Well, nawashukuru sana na karibuni sana. Kikubwa ambacho tumeomba wito wenu siku ya leo, kama unavyojua, sisi kama WCB Wasafi, BIKO tumekuwa ni watu ambao tunajitahidi sana kuona namna gani tutatengeneza fursa kwa wananchi wenzetu. Na hapa katikati baada ya kutoa nyimbo yetu ya Jibebe, tukaanzisha challenge inaitwa JIBEBE Challenge, ambayo kila Jumapili inafanyika hapa Life Club. Na wakati ile zoezi linaendelea, kwa sababu BIKO ni watu wenye kupenda kuthamini vya nyumbani na kutengeneza fursa zaidi na kutoa nafasi katika watu tofauti tofauti, wakasema hapana, tuipe nguvu ili shindano ili vijana wafaidike. Kuna watu wenye talent tofauti tofauti. So kwa kuthamini talent za vijana wengi tofauti tofauti mtaani, wakasema badala ya zawadi kuwa milioni 2 sasa iwe milioni 5. Kwa BIKO akasababisha hilo kwamba iwe milioni 5 na mshindi wa pili apate milioni 3, watatu apate milioni 2. Lengo kubwa kama inavyokuwa inatoa washindi tofauti tofauti katika BIKO kule, basi na kwa vijana kupitia sanaa pia nao at least watengeneze fursa nyingine. So shindano ambalo kila Jumapili linakuwa linafanyika pale Life Club, lakini sasa hivi pia litakuwa linaruka kila Jumatano saa 3 kamili Wasafi TV. Lengo kubwa ni watu wanaokuwa majumbani, wasiokuwepo Dar es Salaam, wanakuwa katika mikoa tofauti tofauti, nao wapate kuona na kuongeza chachu na kuwapigia kura watu ambao wanawapenda ili mshindi apatikane kiuhalali kama washindi wengi wa kiuhalali wanaopatikana katika BIKO. So hiyo ilikuwa moja ya wito wetu mkubwa sana, na tunaamini hakuna kinachoweza kufanyika au habari kufika vizuri pasipo waandishi, na ndio maana tukasema tuwaite ndugu zetu waandishi leo watufikishie ujumbe kwa vijana wenzetu, kwa Watanzania wenzetu au wanaopenda sanaa na wanaopenda pia maendeleo, kwamba kila Jumapili pale Life Club tunakuwa tuna BIKO JIBEBE Challenge. Na tamati ya challenge hiyo ya BIKO JIBEBE Challenge itakuwa tarehe 30, itafanyika pale pale The Life Club. Na katika kuiboresha zaidi tutakuwa kila hiyo Jumapili pia kuna baadhi ya draw pia za BIKO zinafanyika pale. Na licha hivyo pia tutakuwa tuna red carpet ambayo itakuwa inaruka live pale The Life Club kila Jumapili, na watu kwa majumbani watu wanavyoingia wale washindi na nini. Na kuanzia Jumatano hii ndio tunaianza rasmi sasa, watu waangalie washiriki walioingia, wameingia vipi, wametokea wapi, wengine wametoka mikoani, kwa watu wametoka mikoa tofauti tofauti. Na kama BIKO jukumu lao wamesema wao watahakikisha kweli watu waliotoka mikoani na nguvu yao walioitoa kubwa wapate ushindi wa kihalali na kuwawezesha. Lakini mbali ya hivyo pia nafikiri wiki moja ya mwisho au wiki mbili kabla kuelekea tarehe 30, wale top 5 itakayobaki itaingizwa katika nyumba, wataishi katika nyumba moja, na katika nyumba huko kutoka kuna vitu tofauti tofauti, kutoka kuna challenges tofauti tofauti ambazo wanazifanya, kuangalia tabia za watu wanaishi vipi, watu wanaweza kuishi pamoja, sio tu kucheza tu, tabia nzuri na nini, kuelekea katika finali ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 pale The Life Club. BIKO JIBEBE Challenge.
Kwanza kabisa mimi naitwa Charles Mgeta, ni mkurugenzi mtendaji wa BIKO. Nimepata faraja na furaha kubwa sana kuona umati huu mkubwa wa watu mliofika hapa, na hii si haba kwa mantiki ya kwamba tukio hili tunalozindua leo pamoja na Wasafi lina tija kubwa sana kwa watu wengi na Watanzania kwa ujumla. Sisi kama BIKO, nafikiri mnaifahamu BIKO mshiko nje nje. Sisi kwetu tunasema ni sehemu ambapo washindi wanapatikana. Mpaka sasa hivi tuna washindi takriban 400 wa jackpot. Jackpot yetu ya 134 ilichezwa jana, na tuna washindi zaidi ya milioni 4 wa papo hapo. Hii nikiwa namaanisha kwamba hawa washindi wametoka sehemu zote nchini. Na unavyoongelea Wasafi unaongelea kiwanda cha burudani. Yaani ni sehemu ambayo unaweza ukapata fursa ya kupata burudani ile tamu zaidi. Nafikiri kwa Afrika sidhani kama kuna sehemu ambayo tunaweza tukalinganishwa. Kwa hiyo level zetu zinakwenda nje. Na inavyokuja Jibebe sasa, hii kitu mimi tulichukulia kama ni kitu ambacho kiko katika platinum level, ambapo kama jina la Bwana Diamond linavyosema ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni mega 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 stuff. Sisi kwetu tunachukulia kama mega jackpot. Sasa sisi BIKO tukasema Basi hii challenge pia tuwe sehemu ya hii challenge, kwa sababu moja tu ni kwamba lengo letu pia ni kusaidia watu katika nafasi tofauti tofauti. Juzi tumetoa tunatoa pikipiki, tumetoa washindi wa milioni 10 mpaka milioni 100 tumeshatoa. Sasa hapa tumeona katika nafasi nyingine ya watu wenye vipaji, tunawapata vipi? Wapo watu kutoka Moshi, wapo kutoka Kilimanjaro, kutoka Arusha, kutoka Mara, sijui kutoka wapi. Hii ni fursa. Sasa tunachokifanya ni kwamba tumewapa sapoti Wasafi. Na hii challenge ya Jibebe itaonyesha vipaji, na hivi vipaji sio kwamba vitapata zawadi hizi tu, tunaweza kuwa tumeshawafungulia njia sasa kwamba baada ya hapo tutapata madancers wazuri, tunaweza tukapata watu ambao wakajiajiri kwa kazi hiyo ya udensa, tunaweza tukapata vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaichukulia kama ni challenge, lakini sehemu ya kukuinua kiuchumi wewe unayetutazama. Na itakapokuwa inarushwa live kama alivyosema Diamond hapa siku ya Jumapili, tutakuwa na red carpet ambayo itakuwa na matukio tofauti tofauti, tutakuwa na wageni ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na vionjo vikubwa sana, lakini hiyo yote ni kwa sababu sisi kwetu Biko tunaamini katika kitu kilicho bora, tunaamini katika vitu ambavyo vinaleta ufanisi kwa yule mtu anayejituma. Sisi tunasema Biko, jaribu, inawezekana ikawa ni bahati yako. Kwa hii challenge pia jaribuni kucheza, mnaotakiwa kucheza chezeni. Watu ambao wana magrupu yao ya kudansi wadansi. Hii nafasi itakuwa ya kwenu, mnaweza mkafanikiwa kushinda na ushindi huu ukawafungulia fursa nyingi zaidi huko kuendelea. Vinginevyo zaidi, naombeni muendelee kucheza Biko, kwa sababu Biko ndo pekee unaposema kwamba uongo kwetu ni mwiko, ushindi kwetu ni kitu kama jadi yetu. Asanteni sana.
Samahani kidogo kwenye kukazia tu ili kunogesha, licha ya mtanange huo kuwa unaendelea, pia kila wiki kutakuwa kuna sanii tofauti ambao wana perform, pia kutakuwa tuna guest judge ambao ni ma celebrity kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia tutakuwa tuna mahost tofauti tofauti. Kama alivyosema kiongozi, ni kupeana fursa na kutengeneza ajira kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na tunaamini sio tu kwa wasanii au kwa madancers, lakini inaweza kufungua vitu vingine tofauti tofauti na kugundua vipaji vilivyokuwa mtaani ambavyo kuna wasanii wengi siku hizi wanatafuta madancers wanashindwa kuwapata. Hapa tuko na Mbosso, tuko na Lavalava pia hawajakuwa na madancers pia, so kupitia pale tutapata madansa wengine ambao pia tutawasaini sisi kama WCB Wasafi. Asanteni sana. Mstari.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.